Shukrani Ubabdi kwa taarifa hiyo ya matukio ya mwaka 2021. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na mpisha mwenzangu BMJ Muridhi kutuarifu habari nyingine kwingineko ulimwenguni.
Raia wa Afrika Kusini walipanga foleni kwa siku ya pili mfululizo leo Ijumaa kutoa heshima zao kwa Askofu Mkuu Desmond Tutu ambaye mwili wake umelazwa katika kanisa kuu la St. George katika mji wa Cape Town ambako shujaa huyo wa kupinga ubaguzi wa rangi alihubiri dhidi ya ukosefu wa haki katika misingi ya rangi. Tutu, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel aliyeheshimika kote nchini Afrika Kusini kwa uadilifu wake wa kimaadili na kuupinga utawala wa weupe waliokuwa wachache, alifariki Jumapili akiwa na umri wa miaka 90. Viongozi wa kidini walijipanga barabarani kama walinzi wa heshima, wakingojea jeneza lililotengenezwa kirahisi na misonobari lenye mpini wa kamba liwasili, huku bendi ya kanisa kuu la St. George ikicheza muziki kwa kutumia ngoma, firimbi na tarumbeta. Msururu mrefu ulizunguka kanisa kuu huku waombolezaji wakisubiri kutoa heshima zao. Mwili wa Tutu ambaye aliomba jeneza la bei nafuu zaidi na hakutaka gharama zozote za mazishi ya kifahari utachomwa moto na mabaki yake kuzikwa nyuma ya madhabahu ya kanisa kuu ambako mara nyingi alihubiri dhidi ya ubaguzi wa rangi. Mamlaka za afya hapa Marekani zinatoa tahadhari tena zikisema kwamba Wamarekani wanaweza kupata usumbufu katika wiki zijazo kwa sababu ya kuenea kwa kasi kirusi cha COVID-19 cha Omicron. Marekani imeripoti idadi kubwa ya visa vya maambukizi kwa siku mbili mfululizo kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters ambalo limeripoti kwamba majimbo 18 yameweka rekodi kwa wingi wa visa hivyo. Maryland, Ohio na Washington DC zimeripoti ongezeko kubwa la wagonjwa kulazwa hospitalini. Mashirika mengi ya umma kama idara za polisi na idara za zimamoto yanaripoti kwamba wafanyakazi wengi wanashindwa kufika kazini kwa sababu ni wagonjwa na kufanya iwe vigumu kuendelea kutoa huduma ipasavyo. Omicron inaendelea kuathiri sekta ya usafiri wa ndege huku maelfu ya safari za ndege zikichelewa au kufutwa. Wakati huo huo, kituo cha Marekani cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kimewatahadharisha wananchi dhidi ya kufanya safari za meli baharini. Kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya COVID-19 nchini India katika wiki iliyopita kumezua hofu kwamba wimbi la tatu kutokana na maambukizi ya kirusi cha Omicron linakaribia. Nchi hiyo iliripoti maambukizi mapya 16,764 na vifo 220 leo Ijumaa ndani ya kipindi cha saa 24 zilizopita. Hili ndilo ongezeko la juu zaidi la maambukizi hayo kwa siku moja tangu mwezi Oktoba mwaka huu. India ilipata wimbi la pili la kutisha mnamo mwezi Aprili na mwezi Mei na wastani wa kila siku wa visa karibu 400,000 wakati janga hilo lilipofikia kilele. Idadi ya maambukizi ilipungua sana tangu wakati huo, na kwa miezi kadhaa hivi sasa takwimu za kitaifa zilibaki chini ya visa 10,000 kwa siku. Na rais wa zamani wa Korea Kusini Park Geun-hye ameachiliwa huru kutoka jela leo Ijumaa, karibu miaka 5 tangu alipokutwa na hatia ya ufisadi, na hivyo kuzusha mjadala iwapo atakuwa na jukumu lolote kisiasa kabla ya uchaguzi wa rais wa mwezi Machi mwakani. Park mwenye umri wa miaka 69 alikuwa kiongozi wa kwanza wa nchi hiyo aliyechaguliwa kidemokrasia na kuondolewa madarakani wakati mahakama ya katiba ilipokubaliana na kura ya bunge ya mwaka 2017 ya kumshtaki na kumwondoa madarakani kwa kashfa ambayo ilisababisha kufungwa kwa wakuu wa makampuni mawili makubwa ya Samsung na Lotte. Mahakama ya juu ya nchi hiyo mwezi Januari ilikubaliana na kifungo cha miaka 20 jela kilichotolewa baada ya Park kukutwa na hatia ya kushirikiana na rafiki yake ambaye yuko pia katika jela na kupokea mabilioni ya pesa kutoka kwenye makampuni hayo, na pesa hizo zilikuwa za kuifadhili familia ya rafiki yake na mashirika yasiyotafuta faida.